Tatizo la maji kwa upande wa Dar es Salaam au Tanzania nzima linaweza kwenda kuwa historia, kwa sababu tunaona sasa hivi watu wengi wanalalamika kuhusiana na tatizo la maji. Sasa tukaona sio mbaya, kwa sababu viongozi siku zote ni wanatakiwa watupe utatuzi na sio kutupa changamoto. Tukafika hapa RUWASA tukakutana na mkurugenzi wa sehemu ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa, Injinia Simon Ngonyani. Kwa hiyo yeye ataenda kutupa picha nzima ni kitu gani ambacho kinaendelea na wananchi wategemee nini kuhusiana na swala hili la maji. Huyu ni injinia na atatupa picha nzima kitu gani ambacho kitaenda kutokea kwa Tanzania, kwa sababu sasa hivi maji imeonekana ni tatizo, lakini wewe umetuhakikishia kuwa tatizo la maji litaenda kuwa historia. Kitu gani ambacho mtaenda kufanya nyinyi kama RUWASA?
Kilichopo nitaendelea kusisitiza kwamba bahati nzuri mimi ni mtaalamu. Kwa hiyo maji ya kwenye mito tuliokuwa tunategemea zamani yale yamepungua, unaelewa? Sasa tunakwenda kuondoa pressure au shida ya tatizo la maji kwa maana ya kutumia maji ya chini ya ardhi na ujenzi wa mabwawa. Ujenzi wa mabwawa kipindi kile ambacho mvua ni nyingi, tunataka tuzitumie kama fursa, sio mnalalamika yale maji mnayakusanya mnaweka kwenye mabwawa. Wakati wa shida au wakati wa kiangazi kikali mnayatumia. Lakini pia tumesema tutumie visima. Ndio maana serikali tiifu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na waziri wangu Mheshimiwa Juma Aweso imenunua mitambo kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya ujenzi wa nini wa mabwawa, lakini pia na uchimbaji wa visima. Hii hapa sio story.
Umesema ujenzi kwa ajili ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa hayo mabwawa. Labda tutegemee kazi hii inaweza ikaanza lini kwa ajili ya kutatua kero kubwa ya Watanzania?
Kwanza mdogo wangu, hii kazi inaendelea, sio kwamba haipo. Sema serikali imeamua kuongeza nguvu tu ya kuongeza mitambo, unaona. Lakini mimi nina hakika kwamba kufikia huu si mwezi wa 10 tunaenda mwishoni bwana. Mwezi wa 11 tunaanza kuchapa mzigo. Hizi mashine hamtaziona tena hapa. Zinaenda kutatua kero za wananchi. Yeah.
Tulitamani kufahamu pia ni idadi ngapi za mashine ambazo, kwa sababu umetuambia chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nadhani amedhamiria kutoa suluhu ya maji. Ni mashine ngapi ambazo zimefika mpaka sasa kwa ajili ya kuanza kazi hiyo?
Nikisema mashine ya kuchimbia ni hii kama unavyoiona, sawa? Lakini kuna magari yanaenda sambamba na haya, sawa? Hizi ziko 25 drilling rigs 25. Lakini pia supporting truck tunaita, nafikiri itabidi mzione, zipo baadhi hapa, sawa? Ziko 27, sawa? Kwa jumla ziko ngapi?
52.
Ndio hizo.
Kwa hiyo mwezi wa 11 mapema sana kazi itaanza, na labda tutegemee baada ya kazi kumalizika, yani hivyo visima na mabwawa vinaweza vikatoa huduma kwa idadi ya Watanzania wangapi? Je, itapunguza tatizo au inaweza ikamaliza kabisa tatizo hili la maji?
Mi nahisi kama itamaliza kwa sababu maji, tatizo la maji linakwenda kuisha kwa mitambo hii tuliyopata hapa, sawa? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Linaenda kuisha kwa sababu sasa unajua kama nilivyosema, ishu kubwa pale ni kuondoa utegemezi wa maji ya kwenye mito kama vile labda pale nini pale Ruvu. Ijapokuwa pia kuna plani ya kujenga bwawa moja inaitwa Kidunda, ni juu kidogo ya mto Ruvu, hilo nalijua. Haitatusaidia kwa sababu pia bado tutategemea maji ya ule mto. Unaelewa? Itasaidia, lakini nadhani haitasaidia sana. Shughuli iko kwenye uchimbaji wa visima, magari yake ndo haya mlioyaona. Yeah.
Na labda injinia, kwa utaalamu wako unadhani ni kitu gani hasa huwa kinachangia kuanza kukosekana kwa maji? Yani sababu sasa za kitaalamu, kitu gani ambacho huwa kinachangia maji kuanza kusumbua?
Wapi sasa?
Yani sehemu tofauti tofauti, hususan kwenye hivi vina vyetu vya maji, kitu gani huwa yani kwa kitaalamu?
Okay. Nadhani umezaliwa juzi juzi, lakini kwa waliozaliwa muda mrefu kidogo, Unaweza ukawa unaelewa wakati unapita Morogoro. Siku moja waziri wangu aliimba, kuna wimbo gani sasa, si nini Morogoro, si maji yanashuka kwenye mito, aliimba wimbo mmoja tulikuwa kwenye ziara. Ukipita saa hizi yale maji tulikuwa tunayaona kwenye nini hayapo tena, yani mabadiliko ya tabia nchi, unaelewa? Yeah. Kwa hiyo climate change, unaelewa eh? Ile inapelekea sana maji kupungua, lakini pia swala jingine tunaongezeka kwa idadi. Kwa hiyo demand au uhitaji wa maji unakuwa mkubwa.
Okay.
Na maji hayaongezeki, aidha ni yale yale au yanapungua. Kwa hiyo ni vitu viwili tu, idadi ya watu imeongezeka, lakini pia kuna mabadiliko ya nini?
Tabia.
Tabia nchi. Yeah.
Tunaona mataifa mbalimbali, msikilizaji na mtazamaji, yanazungumzia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Limekuwa ni janga kubwa la ulimwengu, yani sio kwa Tanzania pekee, ni ulimwengu mzima. Lakini ndugu yetu hapa Engineer Simon Ngonyani ametuhakikishia suala la tatizo la maji linaenda kuwa historia kwa Tanzania nzima. Labda kwa chochote kile ambacho unataka kushare na watazamaji.
Mimi kikubwa ni kwamba kwanza waiamini serikali yao. Ya serikali maana yetu sio yao pia, yetu serikali yetu, sawa bwana, kwamba ina nia njema kabisa ya kwenda kumaliza tatizo la maji. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akachukua chombo kile mwanangu Aweso, ana nguvu nyingi kijana, akamweka pale, kimbizana. Anakimbizana. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba tatizo la maji linakwenda kuisha. Sawa, linakwenda kuisha kabisa kabisa. Tutaanza na 125, lakini baadaye tutaenda kwenye plani ya kawaida ambavyo itakuwa ni visima 524 nchi nzima pia, ambavyo visima gharama yake itakuwa bilioni 19. Lakini yote ni katika tu kuleta utatuzi wa shida ya maji kwa wananchi. Tuna changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, na changamoto za masuala ya mabwawa. Nilisema mabwawa hayakuwa hapa, sawa bwana, yalikuwa sehemu nyingine, sitakutaja ni wapi. Lakini kiongozi mwenye hekima yake akasema yarudi kule kule DC alikokuwa zamani. Unaelewa eh? So mimi na taaluma hiyo, sawa. Nilimtimua mkandarasi mmoja ambaye alikuja na dharau, eti unanijua mimi? Wewe ni nani? Sisi tunataka tuwape nani wananchi maji, wewe unaniambia wewe ni mimi nani? Peleka rushwa unakopeleka, sio kwangu mimi, peleka. Na bahati mbaya au nzuri, mimi kwa upande mwingine mimi nafanya biashara. Kwa hiyo wala huwezi kuja, naichukia tabia naichukua tabia nini, naichukia ile ya wafanya biashara kuwaona watumishi yani kama maskini fulani. Yani anaweza akaja akupa 100,000 akaharibu miradi, au milioni 1 2 akaharibu miradi. Hatuwezi kwenda. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo mimi najiamini na uhakika kwamba sisi tuna siku hizi tunasema ni kutoboa.
Tunatoboa.
Tunatoboa mwanangu mapema sana.
Okay.
Yeah.
Jamani, ni maneno yake mtaalamu. Sasa mimi ni nani nipingane na mtaalamu? Engineer Simon Ngonyani ametuhakikishia kuwa tatizo la maji litaenda kuwa historia kwa nchi nzima, na kwa mujibu wa mtaalam Simon amesema yeye kwa kushirikiana pamoja na waziri wa maji Jumaa Aweso wanaenda kumaliza kabisa tatizo la maji kwa sababu nia wanayo na tayari vifaa vyote vimeshafika kwa ajili ya kufanya kazi. Shukrani sana. Mimi naitwa Suma Isaac na nyuma ya kamera ni Restituta Martin Fiso.